Wanajua hatari ambayo Msaga anaweza kaifanya. Kama alifunga Ovela hapa, kwa nini asifunge yeye Darius Msaga? Ana nguvu za miguu. Darius Msaga meguswa kwanza, nafasi ile, nafasi! Kevin Omondi Nyabuto! Kama furaha inaongeza umri, basi mashabiki wa Shabana wataishi maisha marefu. Wametangulia Shabana Tore Bobe. Kwa kweli hii Shabana ya mwaka huu sio ya kawaida, ni ya tofauti kabisa. Kevin Omondi Nyabuto, somo linatolewa, walimu wenyewe wamekaa. Brian Misira Migiro ndio anatoa somo. Mashabiki wa Ingwe wametamauka. Fred Mbali, mawazo chungu nzima yanamwenda ndani ya kichwa chake. Dan Shikanda uende kama ilipenda goli hilo licha kuwa ni amefungwa. Kevin Omondi Nyabuto iso wapi? Goli lake la kwanza msimu huu, anafungua akaunti yake ya magoli. Alipiga uzuri Msaga, ikaguswa na Casey. Alikuwa na muda wote Kevin Omondi Nyabuto tayari akienda kucheza Lewis Bandi, ulikuwa upo ndani ya nyavu zile za AFC Leopards. Reaction yake Kevin Omondi Nyabuto iliwaziri mabeki wote wa AFC Leopards, na hii inampatia nafasi kuweka goli lake la kwanza msimu huu. Alikuwa na furaha kweli kweli, mikimbio kama ya Rudiger, akapiga sama la mchongo lile. Kevin Omondi Nyabuto. Sasa wapo mbele Tore Bobe goli moja, AFC Leopards 0.
Anakava eneo kubwa hiyo ambayo anaiacha kila mara Lewis Sambi Bande wakati anapanda au kuinvert ndani ya midfield ya Chui.
Osoke Elvis ameikata Samuel Semo, Clifton Miheso Ayisi anaipiga pasi inafika kwake Mbaja Semo, kwake Clifton Miheso Ayisi. Clifton analeta nani? Ovela! Michael Ovela Ochieng anamwambia nipishe kama ilivyo ada, moja lazima vitu imefanya. Ameipenda kweli kweli Michael Ovela Ochieng, amewarudisha mchezoni Ingwe ya Matere. Sasa upande wa pili wa mashabiki nao pia wamenyanyuka, furaha ipo pande zote. Ambani sasa naye pia anasimama, wana level scoreboard sasa. Michael Ovela Ochieng, lakini walipiga combination play nzuri. Peter Okidi amesema mngeipeleka kwao, lakini it's too late, it's too late. Mashabiki wa Shabana wamekaa wametulia tuli mithili ya maji mchungini. Amerudisha mchezoni Michael Ovela Ochieng. Sasa AFC Leopards wana moja. Ilileta uzuri kwake Clifton Miheso Ayisi, alichukua his time akaichanja kidogo tu, alitumia mguu wake hafifu. Maxwell aliupisha tu, hakutaka kugusa kabisa, lakini angefanya nini Maxwell Mulili Muchesia? It was bound for the nets, nothing could stop it, nothing could stop it. Moja kwa moja imekwenda kwenye nyavu, na kama ilivyo ada yake, huyu ni Michael Ovela Ochieng. Vitu hivi vyake ni kawaida, sio vigeni.
Wamepata goli kutoka kushoto kule, angalia ndani ya box alikuwa wanne dhidi ya wanne wale, na wakapata advantage kwa ubora kabisa.
Sema mwanzo nasema niko disappointed. Sikuwa na expect napata point moja, nilikuwa nimekuja point tatu, lakini sasa ndio hiyo mfanyika. Lakini pia it's high time federation iangalie mambo ya viwanja. Viwanja kama hizi hata hazifai kuchezewa mpira bana. Viwanja kama hizi bana zinafanya hata huwezi cheza mpira ile unapenda, unacheza vitu za ajabu ajabu juu ya nini? Kiwanja yenyewe ni open ni. Hizo ni vitu mazee inafaa pia federation iangalie. Iangalie kabla fix matches. Kama viwanja bado ni noma, watafute viwanja bana. Hii ni kazi ngumu sana. Kocha unafanya kazi yako, unakuja kwa kiwanja unapata kiwanja ni open. Mimi na feel mazee it's high time Wa fix mambo za facilities za Kenya ndio at least ball ikuwe rahisi. Juu sasa mpira gani tunaona hapa sasa hivi? Yeah. Huwezi panga chochote, huwezi panga chochote, unapanga zile unafanya kuja hapo unapata vitu za ajabu ajabu. Yeah, mimi niko disappointed sana, siwezi kudanganya leo.
Tukiachana nayo ya nilichozungumza, tuseme sasa umepata alama moja, lakini ni kipi ambacho unahisi mnahitaji kutilia nguvu zaidi kwenye kikosi chako?
Mimi naweza sema naweza tilia maanani sana kwa ufungaji. Ufungaji imekuwa ni shida. Ukiangalia mazetu tunapata chances lakini hatuziplant, hatuzifanye anything, so na bara hiyo imekuwa shida kubwa sana kwetu. Unaona, na naweza sema pia unajua mastrika tumekuwa nao wengi wamepata mainjury wako nje. Tunaomba warudi pia mambo itakuwa tu sawa.
La mapema, lakini vijana wako hawakuwa na nguvu ya kulilinda goli lile na mkaconcede ndani tu ya kipindi cha kwanza.
Yeah, I think naona tunashukuru kwanza kwa ile fight tumekuwa nayo. Haijakuwa mechi rahisi, imekuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia imekuwa ni mechi ya chances both sides. So tulipata bao ya mapema but kidogo tulishindwa kumanage play with a set piece, ilikuwa ni foul. So ilikuwa ni throw ball kwetu tukawapatia wakacapitalize na hiyo chance. So ni kitu imekuwa ikijirudia na inasumbua sana, especially on that side. So ni kitu tutaenda rudi tuwakie as much as tuna build something, so inakuwa frustrating wakati inajirudia rudia. So we'll just go and work on it, but I just recommend the boys na kila mtu kwa fight yenye wamefight leo.
Nakumbuka mahojiano tulifanya hapo nyuma, mlinielezea kwamba mnafunga ndio, lakini bado mnaruhusu magoli, na ndicho ambacho pia kimefanyika leo. Bado ni kama mjapata dawa mujarabu kabisa kuhakikisha mconcede kama mmefunga.
Yeah, especially inajirudia on the same side. Ukiangalia bao zetu tumeconcede mingi zimetoka on the right side upande hiyo. So ni kitu inasumbua, ni kitu sasa pia ni kama opponent washatujua. So we have to work on it kabisa. Hii ni mental aspect ya mchezaji. He needs to know wakati timu iko juu lazima akwe ajue, anajua that hiyo lead hata ya bao moja tunaweza chukua point nayo tatu. But ukiangalia vile tumepeana hiyo bao imekuwa ni very very very.
Rudi